Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo ikiwa ni Desemba 6 mwaka 2023, kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu kitaifa itakayofanyika Desemba 10 mwaka 2023. Baadhi ya viongozi mbalimbali wa taasisi simamizi za maadili na haki za binadamu wametembelea maonesho ya wiki ya huduma kwa umma na kuongea na baadhi ya wananchi kuhusiana na maadhimisho hayo.
Hii wiki imepewa jukumu la kuwa ni siku ya maadili, ni wiki ya maadili kutokana na shughuli mbili ambazo zinaadhimishwa, ambayo ni moja ni ile ya uadhimishaji wa dunia wa kupinga rushwa ambayo ilianzia kule Merida ya Mexico mwaka 2003, na pia ni siku ya kushughulikia haki za binadamu, tamko la haki za binadamu ambayo ilitolewa mwaka 1948. Sasa hizi siku mbili zimeunganika kwa pamoja na zikapewa siku kwamba inakuwa ni siku ya maadili. Sasa katika siku hii pamoja na kuwahimiza wananchi kutekeleza maadili, vile vile siku hii imekaa katika kipindi ambacho kwa sisi wa maadili ni kiko vizuri, kwa maana kwamba ni mwezi huu ndio huwa mwezi wa viongozi wa umma wanatakiwa kuwasilisha matamko yao ya mwisho wa mwaka. Kipindi hiki cha kutoa matamko ya mali zao kinaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 na kinahitimishwa tarehe 31 mwezi Disemba. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku hii ni katika kilele cha urejeshaji wa haya matamko kwa viongozi, ambalo ni jukumu la kisheria kwa kila kiongozi. Kwa hiyo kwa nafasi hii ningependa kuwakumbusha viongozi wote wa umma kwamba lile jukumu lao la kisheria liko pale pale, kwa maana ya kwamba kuna wengine ambao wanaweza kuwa wamejisahau hadi sasa hivi wakawa hawajarejesha ile tamko lao, kwa sababu mwisho wa kuwasilisha ni tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwakumbushe tu kwamba watekeleze jukumu hilo ambalo ni takwa la kisheria wakati bado kuna siku hizi, kwa sababu mnavyojua mwezi wa Disemba huwa ni mwezi ambao una shughuli nyingi. Sasa ili kwamba waondokane na hii adha, ni vyema wajaza haya matamko mapema na kuyawasilisha, ili wakati wa inapofika siku wa maadhimisho ya siku kama Christmas na nini, wawe huru na wasiwe na swala nyingine lolote lile ambalo adha yoyote ile ya kisheria ambayo itakuwa inawadai wayatekeleze.
Katika siku hii inakwenda sambamba maadili pamoja na haki. Ukivunja maadili yoyote, si kwa kiongozi tu, lakini yoyote, ukivunja maadili, maana yake unaweza kunyima au kuvunja haki ya mwingine. Kwa hiyo tunaadhimisha siku hii katika kusisitiza usawa wa haki za binadamu pamoja na kuzingatia misingi ya utawala bora. Viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hassan Hussein Ali Mwinyi wanasisitiza na wanasimamia masuala ya kila mmoja kuzingatia maadili pamoja na haki za binadamu. Kwa hiyo katika maadhimisho haya kuna mambo mengi yanafanyika, ikiwa moja ni pamoja na maonyesho ambayo yameanza jana tarehe 5 na yatakwenda mpaka tarehe 10. Kwa hiyo tunasisitiza wananchi wote, si wa Dodoma tu, lakini pia na nje ya mji wetu wa Dodoma, wafike katika maonyesho haya kuangalia majukumu ya taasisi mbalimbali yanavyotekelezwa. Lakini pia watapata fursa, kwa sababu katika maonyesho utapata fursa ya mtu kuweza kuleta labda kama una lalamiko lako, kuweza kufika kwenye taasisi iliyopo hapa na kuweza kuleta shida yako na hapo hapo ikaweza kutekelezwa. Kwa hiyo tunawashauri sana wananchi wa Dodoma na nje ya Dodoma wafike kwenye maonyesho haya. Lakini pia tarehe 10 tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, na kilele hiki kitafanyika hapa Dodoma na kitafanyika hapa katika viwanja vya Nyerere Square. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wafike hapa, ambapo tunategemea mgeni rasmi Atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hizi taasisi zinazosimamia haya mambo ziliona busara kuipitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuona kwamba ibara ya 8 inazungumzia lengo kuu la serikali ambalo ni maendeleo ya wananchi. Na hizi taasisi katika kuandaa kauli mbiu ziliangalia ni mambo gani muhimu yakizingatiwa na Watanzania tunaweza tukapata maendeleo endelevu. Ndipo zikaja na kauli mbiu inayosema zingatia maadili jambo la kwanza, utu jambo la pili, uhuru jambo la tatu na haki kwa wote jambo la nne, ili tuweze kupata maendeleo endelevu. Sasa tukija kwenye upande wa rushwa, rushwa inaweza ikasababisha tusipate maendeleo kwa sababu inaweza ikaondoa maadili, ikadhoofisha maadili, lakini pia inadhoofisha utu, mfano rushwa ngono, lakini pia inaondoa haki za watu na pia inaondoa uhuru wa watu. Sasa hivi vitu vinne vikikosekana vina changamoto katika kuleta maendeleo. Lakini hizi taasisi zimeenda mbali sana kutafakari kuhusu hii kauli mbiu ili Watanzania wajue kwamba ni kwa nini tulikuja na hiyo kauli mbiu. Kuna wakati fulani Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu vinne. Akasema watu, siasa safi, uongozi bora na ardhi. Sasa ukija kwenye kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu, kimsingi anayetakiwa kuzingatia ni mtu. Kwa hivyo katika vile vitu vinne vile, mtu ndiye ambaye sasa tunaanza kumwangalia ana umuhimu gani katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Na ndio hapo sasa tunasema kwamba iwapo watu watakuwa na maadili, watazingatia maadili, watazingatia utu, watazingatia uhuru na haki kwa wote, wanao nafasi nzuri sana ya kutengeneza mifumo iliyo bora ya siasa. Tunaelekea kwenye yale mambo manne. Na hii mifumo ya siasa ikiwa bora, upo uwezekano wa kuwa na sheria zilizo njema na mifumo ya kitaasisi iliyo bora kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Na iwapo tutakuwa na sheria zilizo bora na mifumo iliyo bora, upo uwezekano mkubwa sana wa kupata uongozi bora. Kwa sababu uongozi bora unapatikana kutokana na watu hawa ambao wametengeneza mifumo mizuri hii ya siasa. Sasa tukiwa na uongozi bora, basi tutakuwa pia na matumizi yaliyo sahihi ya ardhi, na hivyo mwisho wa siku tutapata maendeleo endelevu. Kwa ndio maana sasa hizi taasisi 10 hizi zimesema kwamba Watanzania kwa mwaka huu mpaka tutakapoingia kwenye maadhimisho yajayo, hebu tuangalie namna tutakavyojitahidi katika kuzingatia maadili, utu, haki kwa wote na uhuru, ili tuweze kuwa na maendeleo hapa Tanzania. Tukumbuke kwamba tunapambana na umaskini, ndio maana tunataka maendeleo. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu vitatu, tunatakiwa kupambana na maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Lakini akaendelea kusema rushwa ndio inayotukwamisha tusifanikiwe kwenye maendeleo, kwa sababu ndio inasababisha umaskini uendelee kuwepo, maradhi yaendelee kuwepo, pamoja na huo umaskini na unaoendelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, kwa niaba ya taasisi zingine, TAKUKURU inawaomba sana Tanzania tuzingatie maadili, tuzingatie uhuru, tuzingatie utu na haki kwa watu wote, ili nchi yetu iweze kusonga mbele kimaendeleo. Na tukumbuke kwamba hatukuzaliwa kwa bahati mbaya hapa Tanzania, bali tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza Tanzania. Kwa wito wetu sisi kwa mwaka huu kama taasisi zinazosimamia ni kwamba tuhakikishe kwamba maadili ni kipaumbele katika utendaji wetu, kwa sababu tukiwa waadilifu tutawajibika na tutazingatia misingi ya utawala bora, na mwisho nchi yetu itasonga mbele katika maendeleo.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tunakusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.